Pendekeza kutungwa kwa sheria ya mamlaka ya nchi kuhusiana na umiliki wa mali asili wa mwaka 2017, yani the Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act of 2017, kwa kuweka masharti yanayohusanisha misingi iliyomo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, mikataba na misingi ya sheria mbalimbali za kimataifa ambazo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazitambua na ama imesaini au kuridhia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria inayopendekezwa kupitia mswada huu ina msingi katika ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inaweka masharti kuwa Tanzania ni nchi inayozingatia msingi wa demokrasia na haki ya kijamii, na kwa msingi huo wananchi wake ndio msingi wa mamlaka yote ya nchi na serikali inawajibika kwa wananchi wake. Na naomba kunukuu ibara hiyo inasema yafuatayo: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. B, lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. D, wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Wananchi, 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 wananchi. Kwa nini katiba inasema hivi, wananchi, wananchi, wananchi? Kwa sababu mwisho wa siku mamlaka yote, yawe ni ya serikali, yawe ni ya bunge, yawe ni ya mahakama, yanatoka kwa wananchi. All power, be it executive power, legislative power, judicial power, emanates from the people. Na katiba yenyewe ni chombo kilichowekwa na wananchi. Maana yake ni chombo chao. Kwa hiyo ndio maana ibara hii inarudia wananchi, wananchi, wananchi katika kila sehemu. Wananchi, wananchi, wananchi. Na ndio msingi wa sheria hii mswada huu tunaouleta juu ya mamlaka ya nchi kuhusiana na umiliki wa mali asili. Tunaposema mamlaka ya nchi, maana yake ni mamlaka ya wananchi, kwa sababu ndio wenye nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nchi yenye uhuru wake kamili, hapa natumia neno uhuru wake kamili kwa maana ya sovereignty, ambayo ina haki na mamlaka ya kusimamia rasilimali, maliasili na utajiri wake. Kwa msingi huo, serikali ina wajibu wa kulinda maslahi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mikataba inayoingia kuhusiana na maliasili na utajiri huo kama ilivyoelekezwa katika ibara ya 27 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msingi wote wa sheria huu kubwa na katiba. Kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asilia ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine. Kwa ibara hii ya kwanza ndogo ya fasili ya kwanza inaweka mambo mawili: mali asilia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mali ya mamlaka ya nchi Na mali inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi. Na mali inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi ni pamoja na rasilimali na mali asili ambazo tunazijadili sasa, iwe ni madini, iwe ni samaki. Hizi ni mali zinazomilikiwa kwa pamoja. Lakini pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine, na hili nitalieleza baadaye kwa kuangalia katiba ibara ya 24. Lakini kifungu kidogo cha pili kinasema watu wote watatakiwa na sheria kutunza vizuri mali ya mamlaka ya nchi na ya pamoja, kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu. Na hili linalofuata mlisikie, talisoma taratibu. Na kuendesha uchumi wa taifa kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa lao. Maana yake nini? Inatupa wajibu kizazi hiki cha sasa kuitumia na kuisimamia mali hii, sio kwa faida yetu tu sisi,